Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali na swali mawili yanayonitatiza. Swali la kwanza, yafaa kumkata udugu mtu alioritadi? Kumkata udugu ndugu aliyoritadi. Swali la pili, ni viungo gani vya mwanamke ambao si haramu hata kama vikiwa havijafunikwa? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kukata udugu kwa mtu ambaye ameritadi, mtu ametoka katika, alikuwa ni Muislamu kisha akartadi, huyu ni ashaddu minal kafir. Lakini hii ni hukumu kama tunavyojua katika Uislamu imeletwa kwa mazingatio maalum, kwa maana kwamba yule ndugu hukumu yake anatakiwa kwa kuwa ameritadi afuatiliwe, aelezwe, atubie, na ikiwa kwamba hataki kutubia kwa maana ni murtadi, basi sisi hatuna hukumu nyingine ya kumfanyia chochote zaidi ya kumwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala atamfanya vipi, bali tu akiwa kuna mambo yanayotaalaki na yeye hawezi akayapata. Kwa mfano kama vile kusameheka mambo ya swala, kuwa kwamba baadhi ya hukumu kwake yeye zinakuwa zimeondoka. Kwa mfano mambo ya kurithiana yanakuwa tena hayapo, yani vitu kama hivi. Lakini kama ule udugu daiman haukatwi kwa mtu kwa itikadi tofauti. Udugu haukati kwa kuwa mtu itikadi tofauti. Ndugu yako ataendelea kuwa ndugu yako, bali katika kutekeleza ihsani. Sasa ile ihsani kutekeleza, kwamba baadhi ya wakati unakuwa kama ilivyotuambia sheria, ilivyotuambia haki za majirani, kuna haki dhi qaraba, alikuwa karibu zaidi, kwa maana kwamba una nasabu naye alafu ni Muislamu. Alafu daraja ya pili kuna alikuwa karibu na wewe lakini alikuwa Muislamu lakini sio ndugu yako. Daraja ya tatu alikuwa sio Muislamu na ni karibu yako. Wote hawa wana haki katika. Sasa uwezo ukakata udugu kwa sababu mtu amebadilisha itikadi, la, wewe kwanza unatakiwa tu uendelee kama una hisani yoyote na chochote cha kufanya ufanye, lakini huku unamnasihi, unachukia lile kitu alichokifanya, lakini sio kwamba ukate udugu. Wewe una haki ya kukata udugu. Udugu ni jambo kubwa. Wewe utamuamili kutokana na haki alionayo kwa ule uchache ambao wewe unaweza kumuamili mtu kama huyo. Allahu Taala aalam. Na kwamba viungo gani si haramu kwa mwanamke hata vikiwa wazi, maarufu kama ni uso na vitanga viwili vya mikono. Uso na vitanga viwili vya mikono, hivi ndio vikiwa wazi si haramu, isipokuwa tu itapotokea yule mwanamke akiwa baraatul jamal, ni kwamba ana uzuri wa kupitiliza kwamba atatatiza watu, basi maulama wamesema ni kwake ni wajibu sasa kujifunika mwili mzima, kwa sababu asije akashawishi watu wakaingia katika jarima ya zina. Allahu Taala alam.